Vipenzi vyangu mpo jamani, yani nakosa hata la kuzungumza, maana mambo yanazidi kuwa moto sana ndani ya TZ Fashion. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na hizi video ambazo tunaweka hapa, maana mambo ni moto. Kwa majina naitwa Madam T jamani. TZ Fashion ni channel ambayo tunahusu masuala zima ya fashion and design. So vipenzi vyangu, karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na pia unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, basi tafadhali naomba weka comment yako hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimoto, ili kuashiria tu kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa mmeweza kuipenda. Na mambo ni moto jamani. TZ Fashion tunazidi kupasua miamba ya mishono mizuri. Yaani kila siku ni bandika bandua, mishono classic ipo hapa. Mishono pambe, mishono ambayo ukivaa unasema yes jamani, hapa mimi nimetokelezea. Kwa hiyo kama unataka kuona, kujua mishono hii, tafadhali karibu sana. Sasa hapa vipenzi vyangu, nataka tuongee kitu kimoja. Kitu hiki ni kwamba kwanza kabisa kabla hatujaongea kitu ambacho nataka kukizungumza, kuna program tatu nataka kuongea kwa ajili ya wageni ndio mara yao ya kwanza. Kuna program zile tatu. Program ya kwanza ni zile rangi tatu ambazo zimeingia katika top 10 ya mwezi, ambayo ni rangi ya manjano, rangi ya purple pamoja na rangi ya maroon ambazo zimeingia katika top 10. Lakini pia mpendwa wangu, kuna mishono zile, kuna ile rangi ya utamaduni. Nikasema kwamba nataka niweke mishono mizuri ya utamaduni hapa. Kwa hiyo kuna ile mishono ya utamaduni, na nataka mniambie kabisa mishono ya utamaduni tuweke siku gani. Kwenye mambo ya graduation tumemalizana. Nimeweka video iliyopita, nimeweka mambo mengi sana ya graduation. Lakini kama mtakuwa mnataka tena, mtaniambia. Nataka uandike comment yako hapa alafu uniambie kama unataka mishono mingine ya graduation, please comment hapo chini alafu niambie kama unataka mishono hiyo ya graduation, ili mimi niweze nijue kwamba naandaa mishono mizuri ya graduation. Then hapa tunaendelea sehemu yetu ya pili ya mishono ya graduation. Kwa hiyo baki na mimi kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona mishono mizuri ya graduation ambayo nimeweza kuiandaa. Kwa hiyo nimeandaa video ya kwanza, then tunaenda katika video yetu ya pili, ili muweze kupata sasa ule machaguzi mazuri. Lakini pia kama umepata mwaliko wa graduation ya Kiislamu, je, utaweza kuvaa aina gani za nguo kama umepata mwaliko? Lakini pia kwa wale ambao ndio wana graduate, unaweza ukatafuta mmoja wapo ya hapa mishono na ikawa ni very quality kwako. Sasa let's say ndio unaenda kwenye mwaliko, umepokea kadi, unatakiwa kwenda kwenye graduate ya rafiki yako ama ni ya ndugu yako, unavaa aina gani za mishono? Kwanza kabisa pendelea sana kuvaa nguo za vitambaa. Nguo za vitambaa kwenye graduation inakuwa ni nguo moja pambe sana, yani inakuwa ni very quality. Ni nguo ambayo hata ukiivaa unasema jamani, mimi hapa nimetokelezea. Hebu chukua that code jamani, chukua huo mshono hapo, uwe kama ndio mshono wako wa graduation. Wewe ambaye unafanya graduation ama wewe ambaye umealikwa. Lakini kama umealikwa, basi balikika, pendeza. Tunasema jamani, mtu anapokuwa anaalikwa anatakiwa kualikwa na apendeze. Unakuwa quality, yani unapendeza. Unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo, sijui unaweza kuvaa baibui, baibui la rangi, then ndani ukawa umevaa nguo ya rangi nyingine, ama unaweza ukashona pia aina hizo za nguo. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujifunza, tupo bado na nyie vipenzi vyetu, tuandikieni tu ujumbe wa kwenye namba yetu ya WhatsApp, namba ni 0685 1140 94. Tuandikie ujumbe kwamba mimi nataka kujifunza, kwa sababu hii ni fursa kwako. Hakuna channel nyingine ambayo utaweza kupata wewe ukaweza kujifunza mambo ya fashion. Hata kama haupendi fashion, lakini ujuzi ni mzuri. Unaweza ukadesign vitu vingi sana utakapokuwa ndani ya TZ Fashion. Utaweza kujifunza mambo lukuki, mambo mengi sana. Sio lazima ujifunze kushona.
Lakini unaweza ukajifunza mambo mengine kuhusu fashion kama kupaka makeup, kuweza kupangilia rangi za sura, rangi moja ya mishono yako, lakini pia muonekano wa sura. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ya kuweza kufanya massage ya Kiswahili. Kwa hiyo tumeconnect mishono pamoja na urembo. Kwa hiyo tutaweza kufundisha mambo mengi sana tutakapokuwa kwenye group la TZ Fashion, kwa sababu kama hivyo ambavyo nimesema, sio lazima ya wewe kuweza kuangalia tu mishono mizuri, lakini unajifunza mambo mengi. Unaweza ukafanya scrub yako ya uso kwa shilingi 500 tu, haina gharama, na kuelekeza tena bila kukuchaji hata shilingi 100. Okay, tuendelee kuangalia mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tukiangalia jamani hapa, tunaona yote ni mishono classic. Umepata mwaliko wa graduation ama unataka kufanya graduation, unaweza ukachukua that code jamani, ni nzuri. Huwa mshono ni classic, ni mzuri. Tukienda hapa jamani, umetubu, mshono umetulia, rangi zake kutoka juu mpaka imesheheni black. Hapa imesheheni black, mikononi kuna red kwa mbali sana, kitambaa cha maua maua cha red. Na ndio maana nikasema chukua mishono hii kuwa ndiyo mishono yako ya kitambaa. Inakuwa ni mishono classic sana, mishono mizuri. Lakini pia unaweza ukafanya hii mishono kuwa ni plain color na ikawa ni mizuri sana, ukifunga na mtandio ushungi wako kwa juu jamani, yani unapendeza sana, una looking so nice. Lakini pia msiache kuweka comment yenu kwa mishono ambayo nimeweka. Lakini kuna zile rangi tatu ambazo zimetoka ndani ya mwezi huu. Tunakaribia kufunga Ijumaa, tutaweza kumaliza mwezi. Kwa hiyo ikifika Jumatatu tunataka tuweke zile rangi tatu ambazo zimeingia kwenye top 10 ya mwezi, tujue ni rangi gani imeweza kumfunika mwenzake. Kwa hiyo usiache kupiga kura kwa mishono hiyo. Na kupiga kura tunapigaje? Unaandika tu comment yako hapo chini, unasema kwamba mimi nahitaji mishono ya purple, nahitaji mishono ya yellow au mishono ya manjano ili iweze kuingia katika top 10. Kwa hiyo rangi ziko tatu, iko maroon, iko yellow pamoja na purple. Hizo ndo rangi ambazo zimeingia kwenye top 10. Then wiki ijayo tutakuwa na big surprise jamani, maana mambo yetu ni moto. Ndio maana nikasema sijui niwaambie, sijui niwaache, lakini yani mambo ni moto. Yani I say usikose TZ Fashion mpendo, usikose, maana mambo yako yani ni hot hot hot. Wiki ijayo hapa kutafumuka balaa, yani kutatoka balaa zito ambalo hamjawahi kuliona, yani sijui niwaambieje, lakini ni balaa, yani hey, kutotoka ni balaa zito sana. Kwa hiyo usiache tu kusubscribe kama hauja subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili asikose wiki ijayo. Yani wiki ijayo mpendo wangu usije ukakosa, maana ukikosa aisee umekosa vitu vingi, na then baadaye tusije tukaanza kulaumiana, ukaanza kuniambia Madam T, kwa nini mimi, kwa nini hivi? Usikose wiki ijayo, hakikisha upo, yani hakikisha video ambayo naipost inakuwa ya kwanza kabisa kuipata, yani inakuwa kwanza sana kuipata. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wapenda wote.